Ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa, matukio, usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayofuata. Asante.
Ninaitwa John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, lakini pia mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi na masuala ya kijamii. Kama taifa sasa tunapita katika kipindi ambacho taifa linakumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta ya kula. Mafuta ya kula nchini Tanzania kwa sasa yamekuwa adimu sana, yamekuwa adimu sana. Kwa mujibu wa nyaraka mbalimbali za serikali zinaonyesha kwamba Tanzania inahitaji mafuta ya kula yapatayo tani 570,000 kwa mwaka, lakini uwezo wa ndani wa kuzalisha mafuta ya kula kama Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha zipatazo tani 205,000 peke yake, huku kukiwa na mapungufu ya tani 265,000 ambayo tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo tunaagiza zaidi ya tani 200,000 kutoka nje, wakati sisi wenyewe kama taifa hatuwezi tukazalisha hata asilimia 40 tu ya mafuta ambayo sisi wenyewe tunahitaji kwa ajili ya matumizi yetu hapa nyumbani. Ni wazi kwamba sasa taifa linakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa mafuta ambao umepelekea kupanda sana kwa gharama ya mafuta hapa Tanzania. Katika maeneo mengi ya nchi, lita 5 ya mafuta ya kula inauzwa kati ya shilingi 25,000 mpaka 29,000. Hiyo ni lita 5 ambayo kwa kweli imepanda sana kuliko wakati mwingine wowote ambao kama taifa tumeweza kushuhudia mlipuko mkubwa wa gharama ya mafuta ya kula. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Tanzania inahitaji kuimport, kuingiza mafuta yapatayo tani 265,000. Ni tani nyingi kweli kweli, tani nyingi kweli kweli. Ukichukulia kwamba mafuta ya kula kwa sasa dumu la lita 5 inauzwa 25,000 mpaka 29,000, tafsiri yake ni kwamba lita 5 sasa inauzwa shilingi 5,000 katika maeneo mengi mengi ya nchi. Na kwa kuwa tani ambazo tunahitaji 265,000, ukiona sasa hapa kimsingi tani moja ya mafuta ya kula itaenda mpaka milioni 5. Kwa hiyo kama taifa tunahitaji kuwekeza ama tunahitaji kutoa nje zaidi ya trilioni 1 ili kuingiza mafuta ambayo yanaweza yakatosheleza matumizi yote ya hapa nyumbani. Katika hili kwa kweli nimesema tuzungumze kama taifa, tuzungumze kama wadau wa maendeleo wa nchi yetu. Tanzania inatoa hela nyingi mno mataifa mengine kwa ajili ya kununua mafuta na kuyaleta hapa kwetu nchini Tanzania. Lakini tunaweza tukajadiliana kwa kina, tukazungumza kama Watanzania, tukaona wapi ambapo kama taifa tumeshindwa, ili basi tujisahihishe tuweze kusonga mbele. Ukiangalia mkoa wa Singida ni mkoa ambao kwa kweli ukichukuliwa hatua za kimkakati unaweza ukasaidia sana uzalishaji wa zao la alizeti, kwa sababu Singida imekuwa suppliers wakubwa wa zao la alizeti hapa Tanzania, ambayo ni moja kati ya malighafi kuu sana inayotumika katika utengenezaji wa mafuta ya kula. Ukiachilia mbali mkoa wa Singida, Dodoma inaweza ikazalisha alizeti, Simiyu inaweza ikazalisha alizeti, Tabora inaweza ikazalisha alizeti, Shinyanga inaweza ikazalisha alizeti, Lindi na Mtwara inaweza ikazalisha alizeti. Na kama hiyo haitoshi, kimkakati kabisa mkoa wa Kigoma unaweza ukazalisha zao la michikichi ambalo na lenyewe ni malighafi kubwa kabisa ya kuweza kutengeneza mafuta ya kula. Kwa hiyo tunaona kabisa katika taifa letu la Tanzania tuna maeneo mengi ya nchi ambayo ikiwa hatua za maksudi kabisa na za kimkakati zikichukuliwa, tunaweza tukatengeneza, tukafanya kilimo cha kimkakati kuweza kujinasua, kutoa fedha zetu nje kuweza kununua mafuta kuyaleta ndani. Kwa hiyo hii ni sauti yangu kwa serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo ambao wanaweza wakawekeza kabisa effectively katika kilimo cha alizeti pamoja na kilimo cha michikichi kule Kigoma, kuhakikisha kwamba kama taifa tunatoka hapa tulipo kwenda mahala pengine. Kuagiza mafuta nje kwa matrilioni ya fedha kunatupa hasara zifuatazo. Kwanza, tunatoa fedha zetu nje ambazo zingebaki ndani zingefanya shughuli nyingine za maendeleo. Pili, kule kwenye nchi ambako tunaagiza mafuta kuna vijana wameajiriwa shambani.
Alizeti pamoja na michikichi imetengeneza ajira kwa vijana ambako tunanunua mafuta kutoka kwao, kitu ambacho kama kweli hapa Tanzania tungeweza kuwekeza vizuri katika kilimo chetu hiki, basi zile ajira ambazo vijana wanaofanya kazi mashambani kule tunakonunua mafuta wangekuwa mashambani Singida, wangekuwa mashambani Dodoma, wangekuwa mashambani Simiyu, Tabora na maeneo mengine yote ambayo yanaweza kazalisha malighafi ya kutengeneza mafuta ya kula. Lakini kama hiyo haitoshi, analysis zinaonyesha kwamba nchi za Sub-Sahara, ukanda wa Sahara, zina mahitaji ya mafuta ambayo yanafikia gharama inayokadiriwa kuwa trilioni zaidi ya 100. Trilioni zaidi ya 100. Ukiona nchi nyingi zinazoizunguka Tanzania na wao pia wanaagiza mafuta. Kenya wanaagiza mafuta, Uganda, the same Rwanda, Sudan na maeneo mengine yanayoizunguka Tanzania yanaagiza mafuta yao ya kula. Kiasi kwamba sisi kama Watanzania tukichukulia zao hili kimkakati, sio tu kwamba tutatengeneza mafuta ya kula ya kuweza kuuza kwa hapa Tanzania, lakini pia kuwauzia majirani zetu ambao wanaizunguka Tanzania. Wito wangu kwa Wizara ya Kilimo ni lazima ifanye mkakati wa kina kuhakikisha mazao yanayozalisha mafuta yanakuwepo kwa wingi. Wito wangu kwa Wizara ya Viwanda ni lazima itengeneze sera zitakazowavutia watu kuja kuwekeza katika viwanda vya uchakataji wa mafuta. Na wito wangu kwa halmashauri itengeneze mikakati ya kuwa na vikundi vya vijana katika kila halmashauri ambako zao linaloweza kuzalisha mafuta ya kula linaweza likastawi. Vijana waweze kuwezeshwa. Halmashauri zina fedha ambazo ni lazima ziwajengee uwezo vijana waweze kuzalisha mazao ambayo yanaweza kutumika katika kuzalisha mafuta ya kula, ili tuweze kuondoa uhaba wa mafuta ya kula Tanzania na tuweze kusupply katika mataifa mengine kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Wito wangu ni ule ule ambao nimeendelea kusema, wakati ni sasa, dai.